Warahmatullahi wabarakatuh. Leo mtasamehe kidogo, nakaa kwenye kiti, nimepata matatizo ya goti jana ghafla, nashindwa hata kukaa tahiyatu, kwa hivyo nitatumia kiti inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu bihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, ikiwa tunaendelea na darasa yetu ya kila wiki inshallah, leo Ijumaa ya leo itakuwa ndio Ijumaa ya mwisho kwangu mimi kutoa darasa hii, kwa vile siku zangu zimemalizika za kukaa hapa Zanzibar, na nikijaliwa leo baada ya masaa machache nitakuwa niko safarini. Kwa hivyo nimesema labda leo tusifanye darasa jipya, isipokuwa tujaribu kurejea, kwa sababu yale tuliyosoma nyuma ni muhimu kwamba tuwe tunayajua. Kwa hivyo tujaribu kurejea darasa ambazo nimezifanya takriban miezi mitatu nilikuwa nimekaa hapa kutoka mwezi wa sita. Nimesema labda tuzipitie mbio mbio kwa muhtasari tu tuone ndani yake nini tumepata katika darasa hizo. Kwa mtakumbuka darasa ya mwanzo kabisa mwaka huu katika mwezi wa sita Juni tulioitoa hapa msikitini katika siku hii darasa yetu ya Ijumaa ilikuwa kuelezea amali saba ambazo binadamu au Muislamu atazifanya na thawabu zake zitakuwa hazina mashaka yoyote yale. Yaani atakuwa anapata thawabu bila kuwa na wasiwasi, kwa sababu thawabu zile anaombewa na malaika. Tukasema kuna amali ambazo kwamba Muislamu akizifanya basi malaika wanalazimishwa kumwombea dua na kumtakia rehma. Na tukazitaja amali hizi hapa moja baada ya moja, kwa mtakumbuka amali saba. Alafu tukataja amali sita nyingine ambazo Muislamu akizifanya anaandikiwa ujira wa kama mtu alofanya ibada ya haji. Sasa sawa sawa na haji. Gharama zote zile za haji kumbe mtu unaweza kuzifanya wakati uko hapa hapa Zanzibar, wala hujainua mguu wako, ni hapa hapa tu, wala hujatumia pesa hata senti nyekundu. Tukayataja mambo sita ambazo amali nyepesi kabisa tunazifanya kila siku. Pia katika darasa zilizopita, kwa mtakumbuka, tulikuwa katika siku za siku 10 bora kabisa katika mwaka, na tukazitaja siku zile na ubora wake na amali ambazo Muislamu anatakiwa afanye. Ilikuwa wakati ule ambao kwamba kabla ya Eid al-Adha, tukataja fadhila za siku 10 zile na nini watu wanatakiwa kufanya, wanatakiwa wafanye. Pia tulitaja ibada ya kuchinja na faida zake, kwa mtakumbuka, na kwamba ni moja katika ibada ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda sana, ibada ya kuchinja. Tukasema hapa mnyama anochinjwa damu yake inamfikia Mwenyezi Mungu mwanzo kabla haijadondoka chini. Unamchinja mnyama, damu inamfikia Mwenyezi Mungu mwanzo katika arshi yake kabla haijafika chini, kuonesha utukufu wa ibada ile. Tukasema hapa na thawabu zake ni kama kila nyoa la yule mnyama unomchinja, basi ni thawabu kwako unaandikiwa. Haya tuliyataja. Alafu baada tukazungumziana habari ya hijra, kwa mtakumbuka hijra imetukuta hapa. Tukataja hijra Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na faida zake, nini tunasoma katika hijra, na historia ya mwaka wa hijra wa Kiislamu, vipi mwaka ule ulikuja, ulianzaje, kwa nini Waislamu wakaamua na wao wawe na mwaka wao. Haya yote tuliyataja katika darasa zile, na kwa yote yule ambaye kwamba anataka kuzipitia zile darasa kuanzia sasa au kuanzia mwaka huu, nimeziweka katika YouTube. Utakapokwenda katika YouTube ukasearch ukiandika Abubakar Ali, basi utazipata darasa zote ziko zile, na ni vizuri sana watu kuzipitia kila baada ya muda, kwa sababu binadamu tuna kawaida ya kusahau yale tuliyozungumza wiki iliyopita tu hapa, utakuta tukiulizana wengi tumeshasahau. Kwa hivyo ni vizuri mtu kuzipitia pitia. Kwa wale ambao wanatumia WhatsApp ni kwenda katika YouTube na kuzisearch zile darasa.